Shukrani kwa nani hawa ndugu wetu kwamba kusaidia kikundi chetu hichi cha kina mama, lakini niwaambie tu kina mama kwamba hii ni bahati kwao.
Haya.
Ngoja nitafsiri kidogo. This is Jumanne Hatib, and he is a village chairman for Boza village.
Hati
He participated fully in the implementation of the chicken farm project, and he is giving a word of thanksgiving to Abinibono Foundation for supporting the implementation of the project, and
kwamba ilikuwa vijiji vitatu, Fungweni, Boza na Kuruti, lakini kwa bahati nzuri nadhani wao wamebahatika zaidi kupata huu mradi.
he is happy that the chicken farm project is implemented in his village, and he sees the possibility for the implementation of the project to become successful.
Nadhani hayo nimemaliza hapo. Niwaombe tu kwamba waendeleze huu mradi ili uje kuwasaidia hapo baadaye.
And he asks the women group to take care of the chicken farm so that in the future they can prosper through this chicken farm project.
Katibu.
Tunashukuru kwa kupata huu mradi na tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie uendelee salama, na ili tukipata kujiendeleza baadaye tupate hela za kusomeshea watoto na mahitaji yetu mengine ya baadaye.
This is the chairperson for the women group, Mwajukol, and she gives thanksgiving to Abinibono Foundation in the Netherlands for supporting the implementation of the chicken farm project here. And she says they are very anxious that through this project they are going to support their school children and be able to provide for their families.
Na wewe unaona kuongea?
Mjumbe.
Unataka kuongea? Njoo uongee. Unataja jina unaongea.
Kwa jina naitwa Rehema Hamisi Matuga.
She is Rehema Hamisi Matuga and one of the women groups.
Namshukuru mfadhili wetu kutuletea mradi huu,
She thanks the Abinibono Foundation for bringing the project here in Boza village.
na pia tunamshukuru vile vile kwa kutuona sisi akina mama kama tupo kwenye hali ya chini tujiendeleze kimaisha.
And knowing the economic status of the women in this village, this project has come at the very appropriate time. They are happy that they are going to change their lives through managing this chicken farm project. Rehema,
Rehema Hamisi Matuga huyo.
wewe utaongea?
Mimi taongea, mimi ndo mwenyekiti, huyo katibu.
Aya. Sasa nifuate. Utanieleza kidogo eh? Ndio. Now let me explain a little bit, na ungesogea nyuma ili unishike vizuri na nani. Let me explain a little bit about this project for the next video. Kata hiyo, kata hii.
Mkate.